Mwenyekiti wa wanawake BAKWATA Taifa na makamu mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho ya mashindano ya Quran, Hajat Hashim Khan, amesema kuwa maadhimisho hayo yataanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Akizungumza na waandishi wa habari leo, amesema kuwa madhumuni makubwa ya mashindano hayo ni kuinua vipaji na kuongeza kuwa kutokana na mashindano hayo ya Quran vijana wataweza kufuata njia iliyo sahihi.
Mashindano ya Qur'ani tukufu kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa, taifa. Na madhumuni ni kuinua vipaji vya vijana na wengine wote wakiwemo wasichana, wanawake, sisi wanawake, wanaume pamoja na wazee. Na labda kwa kifupi niseme kwamba sisi BAKWATA tumeona tufanye hivyo, maana BAKWATA ndio ilikuwa anzilishi ya mashindano ya Qur'an miaka ya nyuma sana, na mashindano ya Qur'an yalianza na marehemu Sheikh Yahya Hussein katika kikao chao walichokifanya mkoani Morogoro, pale Morogoro mjini. Kwa hiyo mashindano haya waanzilishi ni sisi BAKWATA. Lakini pia kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa maisha. Qur'ani ni maandiko ya Kiislamu yanayoonyesha njia ya kweli kwa sisi binadamu wote.
Hata hivyo, katibu wa kamati ya maadhimisho hayo amesema fainali ya maadhimisho hayo yatafanyika Dar es Salaam, huku akiongeza kuwa kuna faida nyingi za maadhimisho ya Quran ambapo ni pamoja na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Quran.
Ndugu waandishi wa habari, ziko faida nyingi ambazo zinapatikana kutokana na mashindano haya ya usomaji wa Qur'ani, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika surati Al-Hijri sura ya 15 aya 9. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio ambao tumeishusha hii Qur'ani na hakika sisi ndio ambao tunaihifadhi. Kwa hiyo kama inaweza ikatokea labda vitabu vyote ulimwenguni vimeweza kupotea, vimekuwa perished, the only kitabu pekee ambacho kinaweza kikakuwa kina prevail ni kitabu cha Qur'ani, kwa sababu kiko kimehifadhiwa katika vichwa vya watu. Kwa hiyo kila mmoja mwenye sura huyu 5, 10, ngapi, wakiunganisha nguvu kwa pamoja, maanake tunaurudisha masahafu kama.
Happy Pareso, KC Land Media, Dar es Salaam.